Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea katika tafsiri ya surati Naziat, na tulikuwa tunazungumzia kipande cha hizi aya zenye kuzungumza habari ya Musa alayhi salam na Firaun. Na hili kama ni somo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni ibra kwa Mtume na kwa kila muumin asikilize kisa cha Nabii Musa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndo katika miaka ya mwanzo wahi unamshukia, anaona mambo mengi ya kigeni, lakini anakumbushwa kwamba wenzio wamepitia njia hizo hizo, kwa sababu yalikuwa akimtokezea Musa na mitume wengineo yatakutokezea na wewe. Basi wajibu wako alaika bisabr, wajibu wako kusubiri, na mwisho walaqibatu lilmuttaqin, wema na pepo na kila kitu watapata wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Waman nasru ila min indillah, na ushindi mwisho wako ni wako wewe, kwa sababu natoka kwa Allah. Naam. Kwa hivyo inapokuja kisa kama hichi ni funzo. Katika kisa cha Musa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alijifunza kwamba kuna hijra, atafukuzwa kama alipotoka yeye kwenda Madian kutoka Misri, na akarudi na wahi kuongoza watu. Kwa hivyo hijra kinatokezea kisa chake katika kisa cha Nabii Musa. Kadhalika kupingwa na kuambiwa maneno makubwa makubwa ya inadi na kufur na tughyan, pindukia mipaka katika dhulma na maasi, kama walivyofanya watu wako Makureshi na Musa, hivyo wakapambana na Firaun. Kwa hivyo haya yote uyajue, basi wewe nataka uwe na subra. Na naanza kisa cha Musa katika aya 15 Surat Naziat. Tumeshapitia baadhi na tukamilisha mpaka mwisho wa kisa chake leo. Hal ataka hadithu Musa, baada audhu billahi minash shaitani rajim. Hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. Naam. Hal ataka hadithu Musa, tumeshaelezea jana. Je, imekufikia hadithi ya Musa? Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa, pale Mola wake alipomwita katika bonde takatifu lenye kuitwa Tuwa, akamwambia idhhab ila fir'auna, idhhab ila fir'auna innahu tagha, nenda kwa Firaun. Ujumbe wangu baada ya kuisha kukupa utume katika bonde hilo, nenda kwa Firaun, innahu tagha, hakika yeye amezidi jeuri yake. Akaambiwa nenda kwa Firaun aliyepindukia mpaka katika udhalimu wake, idhhab ila firauna innahu tagha. Na tumesema kwamba inapokuja tagha peke yake, tagha katika jambo gani? Kwa kumasi Mwenyezi Mungu, kwa kukufuru, kwa kujiita Mwenyezi Mungu, kwa kudhulumu, kwa kuua, kwa kunyang'anya, kufanya watu watumwa. Haya yote katika jumla aina alwan min at-tughyan. Tagha, amepindukia mipaka katika kila aina ya dhulma, katika kila maasi, innahu tagha. Kwa hivyo unaiwacha bila kueleza maamul chenye kutendwa katika tughyan, ni dalili ya kuonesha ausa, unaingia katika babu ausa, babu tawsii dalali au tawsii almaani, unaleta maana zaidi, panua zaidi. Innahu tagha, bas tagha katika jambo kila unachokifikiria inaingia katika tughyan. Hii ndio maana yake. Haya, innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka. Tazama maneno matamu haya, anamwambia fa, basi qul, sema, umwambie hal laka, Hii mtu yote rafiki yako kipenzi chako, maneno laini matamu, naambia hallaka antazurani fil bait, unaona je utapenda kunizuru nyumbani? Hallaka antafal kadha wa kadha, maneno mazuri. Firaun huyo, ufiraun wake wote na anaambia maneno mazuri kama haya. Hallaka ila antazaka, ndio waahdiyaka ila rabbika, nitakupa hidaya umjue Mola wako. Waahdiyaka, na nitakuongoa ila ili ufike rabbika, kwa Mola wako mlezi, ufike kwa salama kwa maridhawa yake Mwenyezi Mungu. Fatakhsha, kwa sababu utapata kumcha Mwenyezi Mungu ukishaipata hidaya. Hidaya itakupeleka kwenye khashia, fatakhsha. Na hivi ndivyo tunasema siku zote katika Uislamu, maadili ya Kiislamu ndio kama haya: wa hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Je, unaje unapenda kujitakasa na mimi nitakuongoa, nikuoneshe njia ili ufike kwa Mola wako na upate kuwa na khashya. Na tumesema khashya sio alfaza wala alkhawf. Alfaza walkhawf kitisho na kuogopa tu, waruhb. Lakini alkhashya, alkhashyan uoga mkubwa wa kupindukia mipaka, maa ta'dhim alladhi takhshah, na kumadhimisha yule unayemwogopa kwa kuhisi kwamba anastahiki kuogopwa. Hii ndio maana ya kuja khashya maa Allah, walkhawf walfaza wengine waruhb maa ghairi llah, bighairi Allah. Na uslubu wa Kiislamu ndio kama hivyo, ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, hal ata, nisema hal laka ila an tazakka, faqula lahu qawlan layyina, nyote wawili mkenda, wewe Musa na Harun nduguyo kakako, nendeni muambie maneno mazuri. Faqula lahu qawlan layyina, maneno laini kabisa, maneno mepesi kabisa, maneno ya kumvutia. Naam, la'allahu, mtakuwa hoja mshakuwa nayo, la'allahu yatadhakkar, akumbuke, aone kweli hii ndio njia sahihi, au yakhsha, au muogope Mwenyezi Mungu, atii. Ndio Uislamu unasema hivi. Wassalamu ala man ittaba alhuda, ndio Uislamu unasema hivi. Maadili ya Kiislamu, maneno mazuri. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, hata ukijadiliana nao jadilhum billati hiya ahsan, kwa jambo lilikuwa bora zaidi. Hata wakati wa kuslimu watu wanaambiwa aslim taslam, aslim taslam. Wanapoingia katika kuteka nchi, katika kufungua nchi, kuondoa dhulma, kuondoa ushirikina katika nchi yote walikuwa wakienda Waislamu, ilikuwa daima kauli ya mwanzo kabisa kabla kila kitu, aslim taslam, silimu na wewe utasalimika na kila kitu. Yutika Allahu ajraka marratain, atakupa Mola wako malipo ya mambo mawili, kwamba ulikuwa katika dini yako ukawacha ukaingia dini hii, utapata huku na huku. Waulaika yubadilu Allahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu wabadilishia wale wenye kurudi, ila man taba wa amana wa amila amalan saliha, anayetubu akaamini hasa imani sahihi akafanya amali njema, faulaika yubadilu Allahu sayiatihim hasanat, badilisho wakana Allahu ghafura rahima, mwingi wa maghfira, mwingi wa rehma. Kwa hivyo unasamehe. Kwa hivyo uslubu kama hizi hutumika katika Uislamu. Firaun akiwa ni mfalme na watu wote wako chini yake, na anafanya anavyotaka, anaua, anachinja, anafanya chochote. Akaweka sheria kwamba kila anayezaliwa toka kiume Bani Israeli mwaka mmoja achinjwe, mwaka wa pili waachiwe hai, mwaka wachinjwe, mwaka wauliwe wote. Na maspai wao wanapita kila nyumba, watazama mwenye kitumbo angojea lini azae aje kutazama mtoto wa kike hai. Wayastahi nisahum, wanaacha wanawake hai, ama wanawake wa kiume wanaua. Ikawa ni kazi hiyo. Mkuja wakati wa Musa alayhi salam wakutoka kuchinjwa, lakini Mwenyezi Mungu ampeleka kwenye nyumba ile alelewa mchinjaji mwenyewe kwake. Atabuti umekwenda sanduku mpaka limefika nyumbani, na aliyemtetea ni mraat Firaun. Haya, Halafu jeuri zote hizi anaambiwa maneno malaini kama haya, lakini hakuwa tayari kuamini kabisa. Hebu tizama, ingelikuwa tokea Musa anafika tu na kuanza kumshambulia, wewe anid, wewe taghia, wewe kafir, wewe mutakabir, wewe dhalim, wewe hivi, wewe hivi, moto unakusubiri, singelikuwa hatari? Maanake pangekuwa kubishana kwa jeuri tena. Bado naambia maneno laini kabisa, kula faqula lahu qawla laina hal laka, kauli laini kama ndio hivi, ndio hii hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Taib, kwa ujeuri wa Firaun hawezi kukubali tu hivi hivi. Na ilipokuwa mwisho kama tulivyosema juzi kwamba ilipokuwa mwisho kwamba ameshakata tamaa kwamba huyu mtu haslimu, ndio ile aya inakuja katika surati Isra ile kisha kuwa faqid al-amal, ameshakata tamaa kabisa kwamba mtu yaslimu. Qala lahu Musa inni la adhunnuka ya Fir'aunu mathbura. Khalas, hajasisitiza kwamba na hakika la, kaambia qala lahu Musa, Musa akamwambia Firaun, inni la adhunnuk, mimi kwa hakika hasa nadhani, dhana ya kudhani, halafu mwachilie Mwenyezi Mungu, inni la adhunnuka ya Firaun, ewe Firaun, mathbura halika, utaangamia, utahilikika tu wewe, mathbura, utaangamia kwa sababu hutaki kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Halaka faqul halaka ila nini wahdiyaka rabbika halaka ila an tazakka, an tatazakka, asli ya neno an tatazakka min ashirk, mshirikisha Mwenyezi Mungu. Na wewe binafsi yako ukasema mimi Mungu, ukamkataa Mungu wa kweli. Tatazakka, unajitakasa na nini? Unajitakasa na atughyan bilibada. Taghia alikuwa akapindukia mipaka katika dhulma na kuonea na kuwafanya Bani Israeli watumwa. Utataka ujitakase, urudi kwa Mola wako, unamwogopa, uache maasi yako, ufanye mema, jiepushe. Lakini akawa anatafuta nini? Sababu za kukataa. Akasema lete dalili, nionyeshe kama wewe kweli wewe ni mtume kweli. Nataka dalili. Faarahu al-ayata al-kubra, akamuonesha aya al-ayat al-kubra. Hapa imekuja faarahu al-ayata al-kubra, basi alimwonyesha ishara ya miujiza yake kwamba yeye ni mtume. Al-kubra ilikuwa kubwa. Kwanza tukisimama katika neno faarahu, faarahu, arahu, na kuna faraahu, neno moja ruya, kutizama, kuona. Faarahu kamuonesha, faraahu kaona, kuona mwenyewe kwa macho yako raa. Na utaona kwamba neno raa mudhari yake yara, fi lmadhi past tense na kwa raa, mudhari present na kwa yara. Na ara mudhari madhi, mudhari yake inakuwa nini? Inakuwa yuria, yuri, yuria, kuoneshwa, sio yuria mkojo yuria بالعربي مش بالانجليزي. نعم يورين. طيب هيا فأراه إني رأيت 11، رأيت nimeona mimi mwenyewe. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, huoni ya Muhammad vipi amefanya Mola wako kwa ashabil fil? Kwa hivyo ukitazama katika aya nyingi utaona baina raa wa ara, raa wa ara, kuona na kuonyeshwa, kuona na nini na kuonesha. Faarahu hapa itakuwa nini? Kumuonesha. Tara kathira minhum yatawallawna alladhina kafaru wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara ayunahum wa idha sami'u, wanakisikia yale yaliyoshushwa na mtume, utaona macho yao anatafidhu min ad-dam'i, yanatoka machozi. Walau tara idh wuqifu ala nar, lau ukiwaona waliposimamishwa katika nar. Walau tara idh wuqifu ala nar, walau tara idh dhalimuna fi ghamarati almaut, lau ukiwaona wale madhalim katika sakarati almaut.
Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum walau tara qala arini anzur fa arini anzur ilaik, nionyeshe ewe Mola nikutazame, innaka lan tarani, hutaniona. Arini ewe Mola tukuone, ili hawa Bani Israeli wakinai wastobra. Kaambia innaka lan tarani walakin anzur ila aljabal, anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Hapa anzur arini, nionyeshe. Faarahu alayat alkubra. Kwa hivyo inakuja nini? Akaonyeshwa, akamuonyesha. Kwa hivyo raa na ara ni fi'il moja, asl moja, ra alif na ya au maksur, alif maksur. Naam. Kwa hivyo ukitizama faarahu al-ayat al-kubra, nani kamuonesha nani? Nabii Musa alayhi salam. Kamuonesha nani? Kamuonesha Firaun, kwa sababu anatafuta sababu sasa za nini kutokuamini. Kaona njia mwanzo, wewe mtume kweli hanipe uthibitisho, tukathibitisho. Faarahu al-ayat al-kubra, wakasema hii ayat al-kubra aya ilikuwa kubwa kabisa. Bila shaka ukienda mbio mbio katika ayat al-kubra ni fimbo, kwa sababu ma tilka biyaminika ya Musa, kitu gani mkononi mwako? Akaambia hii asaya nini? Akaambia atawakkau ilaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa, itupe. Fa alqaha, akaitupa. Fa hapo hapo idha hiya hayatun tas'a, hapo hapo joka limeenda. Hiyo ya mwanzo. Kwa hivyo katika mambo mawili haya yaliyotajwa, farao ayatul kubra, watu wakasema nini? Kwamba hii bila shaka ayatul kubra na kubwa yao yote hiyo babu kubwa ni fimbo kugeuka nyoka. Ya pili, wadhmum yadaka ila janahik takhruj baydaa min ghairi su'in ayatan ukhra. Hii ni aya ya pili. Wakasema aya, masdar ya aya bimaana si lazima ni moja, bali zote mbili, fimbo na mkono kutoa mwangaza, kunawaka ina meta meta inatoa nur, wala si kwa ajili ya ugonjwa, min ghairi su'in. Hii aya ukhra. Wakasema aya ikiwa kusudio ni zote mbili, kwa hiyo tukua fimbo na mkono, hasa zimekuja pamoja katika sura Taha. Na wakasema la, aya ni moja inatosha, ile fimbo tu. Wakasema la, zote mbili. Kwa hivyo kuna rai tatu, ya peke yake hii au zote mbili pamoja. Lakini unastabid zile ayat zilizotajwa katika Surat Al-Araf aya 133, alafu zikawa aya chungu zima, kule nini farahu aya kubwa 9 ayat, 9 ayat, dalili ishara 9 zikiwemo nini? Mkono na fimbo hizo mbili za mwanzo, atufan, mvua kali inayoteketeza watu, aljarad, nzige, walqummal, chawa, wadhafadi, vyura, wadamu, damu, kila kinachokishika imegeuka damu, wasinini, njaa na ukame, wa naqsi min athamarat, upungufu wa matunda. Haya katika taja aya moja katika aya Al-Araf 133 kutaja vitu hivi vyote hivi katika ayat 9 ayat, imetajwa kwa neno 9 ayat. Kwa hivyo hizi zimekuja baadaye, kukataa kwao mwanzo ili kumkabili dalili ya kuonyesha utume wake, hii fimbo joka imegeuka, na waliona uhakika wa nini, kwa sababu wachawi wote wanaojua zaidi kuliko Firaun. Kwa hivyo utaona kwamba haya mawili ndio yaliokusudia ayat kubra. Ama baadaye ndio katika jumla kuendeleza katika kufuru yao na kushirikina wao na kukataa kumwabudu Mwenyezi Mungu, ikaja baadaye ikawa nini? Ikawa zikatajwa hizi nyingine zote dalili ya kumuonesha, kumdhalilisha zaidi, ili yeye na watu wake wanaomfuata akubali kunini kufuata dini ya Mwenyezi Mungu, na hizi zote kwa maslaha yake, lakini kakataa. Al-aya muannath, kwa hivyo unasema al-kubra ayatun ta marbuta, ingelikuwa neno mudhakkar ingelikuwa al-akbar, al-akbar wal-kubra, al-kubra, fa al-ayatu al-kubra fakadhab, fakadhaba wa asa, akakadhibisha akakanusha. Taba yeye kaambiwa wahadiaka ila rabbika, Angelikuwa akakubali kufata uongofu atakaopata kutokana na Musa, ahdiyaka ila rabbika adulluka ala Allah, upate kumjua nani Allah, adulluka ala sifatillah wa kamalillah, sifa zake na ukamilifu wake na utukufu wake na uzuri wake na kudra, uwezo wake, lau na adhamatullah, na nini alioandaa Mwenyezi Mungu kwa waja wake, starehe zinasubiri kumpa shauq, ili apate kuwa miongoni mwa wenye kutii na kujua adhabu yake kali kwa wenye kukosa wakapata moto. Haya yote wa hadia ila rabbika, ili upate nini? Khashya fatakhsha. Kabla tujaendelea, tizama fa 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 zilizokuja kwa la yarsumha illa albayan alquran, bas tuweze kupata vitu kama hivi. Hebu chukua, tizama aya so, faqul hal laka, naona fa ya mwanzo hiyo, faqul hal laka ila tazakka wa hadiyaka ila rabbika fa fatakhsha fa faarahu al-ayata kubra fa fakadhaba asa thumma adbara yas'a fa fahashara fa fanada fa faqala ana rabbukum al-a'la fa faakhadhahu Allahu nakala akhirati al-ula. Inna fi dhalika al-ibra, hata katika mpangilio ni ibra peke yake. Inna fi dhalika al-ibra. Tazama watu wa lughawiyun hawajaacha hata vitu kama hivi. Choice, the choice of words, maneno, uchaguaji, mpangilio, kwa sababu hizi zinakuja graded materials zinapokuja kwa faa vyenye kutangulia hapo baada hapo hapo baada hapo. Uslub hawezi kuandika ila mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno makubwa sana haya. Taib. Kwa hivyo yeye alipomwambia nataka ayatu kubra, lakini aya bure yote, jua kutupa fimbo yake ikala vijoka vya uongo vya wachawi, wakasujudu wachawi wote, wakaanguka, wakaslimu, wakaua wote. Bado inadi yake niwache uungu wangu mimi kumwendekeza huyu Musa. Sasa mimi nadhani kwamba huyu Mungu anataka kupotezeni huyu Musa huyu. Sasa kataka kuhakikisha, je, watu wamegeuka nini? Ndio akaikusanya watu hapo, ndio inakuja nini? Fakadhaba wa asa thumma adbara yasa fahashar fanada faqala ana rabbukum al-ala. Atakuhakikisha baada ya vurugu alilofanya Musa, kwa hiyo ni vurugu sasa hivi anataka kuniharibia utulivu wangu na uungu wangu, astaghfirullah. Kwa hivyo nitizame, nikakusanya watu wakaanza kuita, mimi Mungu wenu, ana rabbukum al-ala, mnasemaje? Bwana wewe ndio Mungu wetu bwana. Kishapata ile nini? Pata ile jawabu kutoka kwa raia wake pale, ndio tatulia. Fakadhaba wa asa, akakadhibisha. Kadhaba Firaun, kadhaba nani? Kadhaba Firaun Musa, wa asa Firaun Allah. Fakadhaba kwa Musa wa asa Allah, kamkanusha na kumkadhibisha Musa na akamuasi Allah kwa kutokufuata. Faasa Firaun rabbahu fakadhaba asa, thumma baada hapo adbar. Adbara maana kakampa duburi yake. Duburi ni mgongo na sehemu ya nyuma ya binadamu ya mwili wake. Adbara yani mtu kukupa kisogo, kukupa mgongo, yani ndo kapuzla mbali, hataki kufuata. Thumma adbar. Adbara bimaana a'ta Musa dhahrahu, au bimaana thani a'ta alhaq dhahrahu, akaupa mgongo wake haki, kaikataa haki, kamkataa Musa na yale alikuja nayo Musa. Thumma adbara, yafahamika maana adbara eh? Thumma adbara yas'a, yas'a yas'a fi al-ardi bilfasad, kwenda tunakuendelea na ufasadi wake na kuua kwake na kufanya hivi na hivi. Yas'a ala idad limuwajaha, katika kujitayarisha kupambana na Musa tena ili apate yeye kuwa ndo mshindi. Yas'a. Kwa hivyo akienda kila mbio kutaka kutetea uungu wake, hapo inakuwa nini? Unapata maana nini? Thumma adbara yas'a, yani hajakaa bure, yani imempata kazi kubwa ya kuthibitisha uongo wake kuwa ni kweli na ukweli wa Musa kuwa ni uongo.
Asai bi maana kutake action katika kila jambo, kufanya kazi, kuifanyia kazi, kwa sababu kisha kuja huku kutaka kuniharibia mambo yangu yote, ataifanya nchi nzima sasa hivi hauna utulivu, watu watanigeukia, watakuwa dhidi yangu. Kwa hivyo lazima nitetee uungu wangu, niutetee ufalme wangu. Ndio hapa yasa yote inachukua maana sai bi maana nini? Kwenda mbio katika jambo, katika amali yako, ikiwa amali za duniani au amali ya akhira. Sa'yu lfata lirizqihi ibada wa sababun yahdi ila saada. Anasema Amiri Shuara Ameshauqi, anasema sa'yu lfata lirizqihi ibada wa sababun yahdi ila saada. Mtu kwenda mbio katika kutafuta riziki yake ni ibada, na hii ni sababu inampeleka katika saada na furaha ya dunia na akhira. Naam, kwa sababu unakuwa mtu maajur. Ndio akasema sallu wasumu wazra'u, sallu wasumu wasna'u wazra'u wasna'u, inna salata wahdaha la tanfa'u. Msali, mlime, mfanye sinaa, mtengeneze vitu, sala peke yake haitoshi. Yani sa'i hapa inakuja kitu katika mambo ya kidunia kwa ajili ya maisha yako ni ibada. Fa huwa yas'a bi maana anakwenda mbio. Haya, thumma adbara yas'a fahashar, fahashara yani akakusanya. Akakusanya bimaana nini? Kakusanya kwanza wachawi, fahashara. Basi kakupa hashara, hajakwambia maamuri kitu gani, ili ipe wasa dalala ya kwamba nini amekusanya. Amekusanya raia wake, amekusanya almala wakubwa wakubwa, viongozi wa mawaziri nani wake, amekusanya watu, amekusanya jeshi lake, amekusanya wachawi, kila kitu. Fahashara. Halafu fanada, akaita hapo tena, faqala ana rabbukumul ala, mimi ndio Mungu wenu mkubwa, kuna anayepinga? Kimya. Faqala ana rabbukumul ala. Kutokana na haya Mwenyezi Mungu hapo ndio alipomtia mbaroni, akamtia katika adabu na adhabu. Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula. Hapo Mwenyezi Mungu tena akanini, fa akhadhahu Allahu, basi hapo Mwenyezi Mungu akamshika kwa kumwadhibu. Nakal bimaana adhabu, tankil, adhabu kali, al-akhirati wal-ula, adhab al-akhira wal-ula. Ikiwa adhab al-akhira wal-ula, akhira ni adhabu ya akhira, moto, wal-ula adhabu ya duniani. Ikiwa adhab al-akhira wal-ula, al-awwal al-gharq, kuzama, wal-ula wal-akhira itakuwa adhabu ya moto, sio? Au ikiwa madhabu ya akhira na madhabu ya duniani, adhabu ya kuzama na adhabu ya moto, akhira wal-ula. Adhab akhira yani aghraqahu. Na yote kwa sababu nini? Kwa kuitaja kusema nini? Kwamba yeye ni Mungu, ana rabbukum al-ala. Hii tena mara pili tena hatukuachi sasa. Mara mwanzo akasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi simjui kuna Mungu yote ghairi yangu mimi, au yupo? La, la, hakuna, ndio wewe tu. Ala, hapo sasa yeye anataka kuhakikisha yale nilosema mwanzo, hii mara pili ndio akasema sasa, faqala ana rabbukum al-ala. Hii mara pili imekuja kwanza kudeclare tu watu, lakini mara pili kuhakikisha nini msimamo wa watu baada ya Musa kuja kutaka kuniharibia mambo yangu. Imekuwa ndo nini? Akasema ana rabbukum al-ala. Hapo tena fa akhadha Allah, kamtia mbaroni na kumtia katika adhabu. Nakala adhabu kwa ajili ya akhira. Hal nakala al-akhira ni adhabu yenyewe kuzamishwa na moto, au nakala kwa sababu ya adhabu hii, kwa sababu ya mambo mawili ya akhira? Kauli ya mwisho ana rabbukum ala, wal ula kauli ya mwanzo ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Tafsiri zimekuja kwa aina hii kwamba kwa ajili ya kujiita Mungu mara mbili anastahili adhabu, na hiyo nzito zaidi, au pia nzito kwamba na maana zote mbili hii na hii. Adhabu ya mwanzo kuzamisha gharaqi, na jambo la pili taadhibihi fi nar, ihraqi. Kwa hivyo akhadha Allah nakala akhirat, inna fi dhalika la ibra, Hakika katika kisa hichi chote, katika haya yote yapo nini? Ibra, yapo nini? Mazingatio makubwa. Liman yakhsha, kwa mwenye kuogopa. Kwa sababu la ibra lilbaqina hata la yasiru ala tariqatihi, kwa waliobakia ili wasipite njia yake. Na nyie Makureshi mnaambiwa ili msifanye kama Firauni, adhabu inakusubirini. Kwa hivyo la ibra mnafunzo ndani lilbaqina, kwa waliobakia ili wasifate njia aliyopita nini Firauni. Kwa sababu wakifanya hivyo watafanyiwa na wao kama walivyofanyiwa nini Firauni. Ibra aidhan lilmu'minina, kutaka kujua vipi Mwenyezi Mungu anawafanya makafiri ili wathibitishe imani zao zaidi. Ibra ni maana yake mazingatio. Hiyo ibra ala imani mwakatika ili wathibitishe Allah. Allahumma thabbitna wa iyyakum ala ta'atika ya rabbal alamin. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.